Leo tujifunze mambo machache sana yaliyonifanya niandike kitabu hiki. Kuna vitu ambavyo unasukumwa kama mwandishi, kama mwelimishaji wa masuala ya afya, baada ya kuona kuna giza nene ambalo linaikumba jamii ambayo umekuwa ukipasha elimu kila kukicha. Kitabu hiki kina rangi nyeusi, lakini pia kina mshumaa. Mshumaa huu unatoa mwanga. Kwa hiyo kitabu hiki kitaenda kukupa mwanga. Mwanga juu ya nini? Mwanga juu ya ugonjwa wa kisukari. Kwa uzoefu wangu wa miaka kadhaa katika ufundishaji juu ya magonjwa ya lishe, nimekuja kugundua kwamba jamii ina upungufu mkubwa sana wa elimu ya lishe. Kwa hiyo nilidhamiria kuibadilisha jamii katika mambo yafuatayo. Kwanza kabisa, nilitaka kukupa chimbuko halisi la ugonjwa wa kisukari na namna gani tulivyokuwa tunaukabili ugonjwa wa kisukari kabla hata ya ugunduzi wa dawa za kitaalamu. Ugonjwa wa kisukari tangu enzi na enzi umejulikana kama the killer disease, yani ugonjwa ambao ulikuwa unaua. Lakini walikuwa wanaukabili vipi na nini kimefanyika, mabadiliko gani yamefanyika, kwa nini sasa hivi ugonjwa wa kisukari umekuwa tishio zaidi na zaidi? Kwa dhamira yangu nilitaka kukufundisha namna gani babu zetu kabla ya ugunduzi wa dawa mwaka 1920, vitabu vya zamani vilivyokuwa vinazungumzia ushauri wa lishe, wa kula na kunywa, vilikuwa vinasema nini? Ndo dhamira yangu kubwa ya kwanza kukuonyesha au kukuandikia kitabu hiki cha Nuru ya Ugonjwa wa Kisukari. Kitu kingine, nilitaka kukufundisha hatua za ugonjwa wa kisukari. Watu wengi hawajitambui wako hatua gani. Unapokuwa hujui upo hatua gani, unakuwa hauna hofu na mtindo wako wa kula na kunywa. Kitabu hiki kitakustua kidogo, kwa sababu nimeweka wazi wewe upo katika hatua gani, na una uwezo kujitathmini kwa kutumia elimu niliyoandika katika kitabu cha Nuru ya Ugonjwa wa Kisukari. Wewe upo hatua gani ya ugonjwa wa kisukari? Hivi wewe unajitambua kwamba uko hatua gani ya ugonjwa wa kisukari? Hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne au ya tano? Wagonjwa wengi huwa wanakuja kubainiwa ghafla tu ya kwamba sukari ipo juu. Hatua hiyo utakuwa upo hatua ya tatu. Usisubiri ufike hatua ya tatu. Kitabu hiki kinakufundisha namna ya kujibaini wewe katika hatua za awali kabla haujaitwa mgonjwa wa kisukari rasmi. Nadhani unapenda sana kuto kuugua ugonjwa wa kisukari. Kitabu hiki kitakusaidia sana. Kitu kingine nimekufundisha adui ni nani. Adui amekuwa akipotoshwa. Umekuwa ukiona katika mitandao mbalimbali, ukisoma, ukipeluzi, ukiona wanakuambia sukari haisababishi kisukari. Hata bibi yangu alinidanganya sana, aliniambia kwamba dokta, kulamba sukari hakusababishi kisukari. Lakini nimekuja kugundua ya kwamba bibi alikuwa ananipotosha ya kwamba eti nikilamba sukari hakusababishi kisukari, lakini nikila vyakula vya mafuta nitapata kisukari. Ni kinyume chake. Nimeeleza kuhusu upotoshaji ule ambao bibi pia alitaka kuupandikiza kwangu, lakini nimeokoa maelfu ya watu kwa kupingana na bibi na pia kwa kuchimbua sayansi inasema nini. Ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa wa kutostahimili sukari na chanzo chochote cha sukari. Nimejadili kwa kina kupitia kitabu hiki. Kitu kingine ambacho nimejadili kanuni na taratibu ambazo unatakiwa uzizingatie ili uweze kudhibiti ugonjwa wako wa kisukari, haijalishi umeugua miaka mingapi. Kwa nini ushindwe kumiliki kitabu kama hiki? Jipatie nakala yako. Kitabu hiki kinapatikana kwa makala wetu wote hapa Tanzania. Hakikisha una subscribe katika channel yangu ili uwe unapata video mbalimbali ambazo nitakuwa natoa dondoo kuhusu kitabu hiki cha Nuru ya Ugonjwa wa Kisukari. Kinaenda kukupa nuru ya kujikinga na ugonjwa wa kisukari, wewe, familia yako, majirani. Hakikisha unapata nakala yako na kusoma kwa kina. Rudia hata zaidi ya mara 4. Kitabu hiki ndipo utakielewa.